MCL Digital.
Hii pia ilibaini na kukamata vifaa tiba ambavyo havijasajiliwa vyenye thamani ya shilingi milioni 16,384,750, ambavyo baadhi yake ni magnetic quantum analyzer, quantum therapy analyzer na aina mbalimbali ya condom kama vile Ultimate Condoms, Classic Maximum Protection na Prudence Condoms. Ndugu wanahabari, kutokana na matokeo ya operation hiyo, hatua mbalimbali zimechukuliwa, ambapo hatua ya kwanza ilikuwa ni kuziondoa dawa duni na bandia, vifaa tiba na vitendanishi ambavyo havijasajiliwa, kutambuliwa au kutambuliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika maeneo yote zilipopatikana ili kulinda afya ya jamii. Zipo dawa halisi na zilizosajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba zenye majina haya. Hivyo kilichofanywa na wahalifu ni kutumia majina ya dawa hizi kughushi dawa hizo ili kuwadanganya wananchi kuwa dawa hizo ni halisi. Naomba nirudie. Hata hivyo, naomba nifafanue na kueleweka kwa umma kuwa pamoja na kubainika kwa uwepo wa dawa hizi bandia, zipo dawa halisi na zilizosajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba zenye majina haya. Hivyo kilichofanywa na wahalifu ni kutumia majina ya dawa hizi kughushi dawa hizo ili kuwadanganya wananchi kuwa dawa hizo ni halisi. Ndugu wanahabari, ukaguzi huu maalum pia ulikamata dawa ambazo hazijasajiliwa zenye thamani ya shilingi milioni 31,934,360, baadhi yake zikiwa ni kapsuli za dawa inayotambulika kwa jina la Indowin, vidonge vya dawa vyenye mchanganyiko wa artesunate na amodiaquine, kapsuli za dawa inajulikana kwa jina la Coldwin na dawa ya sindano ya magnesium sulfate. Pia katika ukaguzi huu maalum, dawa za serikali zenye thamani ya shilingi 481,600, baadhi yake zikiwa ni vichupa vya dawa ya sindano ya oxytocin, vidonge vya dawa inayoitwa Vigomed, vichupa 9 vya dawa ya sindano inayoitwa Depo-Provera, dawa ya vidonge vya kutibu malaria aina inayoitwa Lumatem, dawa ya vidonge yenye mchanganyiko wa sulfadoxine na pyrimethamine almaarufu kwa jina la SP hapa nchini. Na kwa upande wa dawa hii, kopo lenye vidonge 800 lilikamatwa. Kopo la dawa husika lina namba ya kugushi ya usajili namba TAN 05.412.102.FAST. Dawa ya nne ambayo imebainika kuwa ni dawa bandia ni dawa inayojulikana kwa jina la Alprim. Dawa hii ina mchanganyiko wa kiambata hai cha sulfamethoxazole na trimethoprim. Jumla ya makopi 39 ya vidonge 1000 yalipatikana, taarifa ambayo si ya kweli na kimsingi dawa hii ni bandia. Dawa nyingine ambayo ilibainika kuwa ni dawa bandia ni dawa inaitwa kwa jina la Cold Cap. Kwa dawa hii tulikamata capsule 396. Dawa hii inadaiwa kutengenezwa nchini India, ambapo jina la kiwanda halipo katika kifungashio, wakati dawa halisi ya Cold Cap inatengenezwa na kiwanda cha Regal Pharmaceutical Limited ambacho na chenye kiko Nairobi, Kenya. Kwa hiyo dawa hiyo ni bandia. Nafikiri mnaiona waheshimiwa. Dawa ya saba ambayo ilikutwa na yenyewe ni dawa bandia, na yenyewe ni chanjo kwa ajili ya kuku, inaitwa Temevac NDV, na chanjo hii inatumika kwa ajili ya kutibu ama kutoa kinga kwa ajili ya ugonjwa wa mdondo. Kwa upande wa dawa hii tulipata vichupa 125. Dawa hii bandia imeandikwa kwa Kiingereza na ina makosa ya kisarufi katika lebo na inaonyesha imetengenezwa na kiwanda cha Vaccine Institution of Holland. Taarifa kutoka kwa kiwanda cha serikali kinachotengeneza dawa halisi ama chanjo hii halisi ambacho kinaitwa TVI ambacho kiko Kibaha imethibitisha kuwa dawa hiyo ni bandia na haina viambato vyovyote hai. Kwa hiyo wanahabari, dawa hizi saba ndo ambazo tumezibaini kuwa ni dawa bandia.
Subscribe MCL Digital.